Wajumbe wameamua kwa wakati sahihi na muda sahihi wa kushinda usiku kucha, usiku mzima kwa ajili ya kutafuta kiongozi ambaye wao wanamuhitaji. Labda kuna kitu wanaona kwamba hakijakaa sawa labda katika chama chao.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Max Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Max Media.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Max Media, siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Nabii Frank Mchovu, sauti ya Radi, au sio bwana? Tupo naye live hapa kupitia Max Media, na ishu kubwa ambayo tumemfuata Nabii Frank Mchovu ni kuhusiana na uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kupata mwenyekiti mpya ambaye anajulikana kama Tundu Lissu, Tundu Antipas Lissu, ambaye alikuwa makamu mwenyekiti na sasa ameshinda uchaguzi ambao umefanyika siku ya tarehe 21 usiku kuamkia tarehe 22 na kushinda uchaguzi huo na kuwa mwenyekiti rasmi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, akimpiku aliyekuwa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe ambaye amekaa kwa muda wa miaka 21 sasa. Sasa tupo naye hapo mtumishi wa Mungu aweze kutia neno kidogo kuhusiana na huu uchaguzi ambao umetokea. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwema kabisa.
Kwema, kwema kabisa.
Habari ya kazi?
Salama, salama.
Okay. Umeona yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Nimeona na nimpongeze tu Tundu Lissu kwa ushindi huo mkubwa aliyoshinda kuwa kiongozi mkuu katika chama hicho. Nimeona.
Sawa, unampa neno gani Freeman Mbowe? Baba yetu huyu ambaye wanamuita baba.
Mimi niseme tu kwamba toka huko alipokiongoza nimpongeze tu Mbowe naye kwa sababu toka alivyokiongoza chama kilipotoka mpaka hapa kilipofikia ni kwamba amejitahidi sana kuhakikisha kwamba demokrasia inaonekana iko vizuri katika chama hiki cha Chadema. Na amejitahidi kuongoza mpaka hapo alipofika.
Sawa. Baada ya mgombea ambaye ameshinda Tundu Lissu kushinda uchaguzi na kuwa mwenyekiti, Freeman Mbowe ametweet kwenye ukurasa wake wa Twitter kama ifuatavyo, kwamba anasema kwamba nimepokea kwa mikono miwili maamuzi ya uchaguzi wa mkutano mkuu wa chama chetu Chadema uliohitimishwa leo asubuhi tarehe 22 Januari 2025. Nampongeza Mheshimiwa Tundu Lissu na wenzake kwa kuaminiwa kukitwika jukumu la uongozi wa chama na watakia kila la heri katika kukipeleka mbele Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Maneno haya ambayo umeyaona kwako wewe yamekupa funzo gani kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama cha upinzani kikubwa kabisa ambacho ni chama cha upinzani nchini Tanzania, kumpa hongera aliyeshinda mwenyekiti kwa sasa, aliyekuwa makamu mwenyekiti wa kipindi hicho na sasa ni mwenyekiti Tundu Lissu?
Mimi tu nilichokiona hapo ni kwamba Mbowe amefanya kitu kizuri sana kwa sababu kuna katika uongozi kuna kipindi ambacho mtu atasimama yeye kama kiongozi, lakini kuna kipindi kingine ambacho yeye anaweza kawapisha watu wengine nao wakasimama kama viongozi. Kwa hiyo kwa mpangilio huo na mpangilio wa katiba labda ya chama chao ni kwamba kiongozi sio mtu wa kusimama milele mpaka anakufa, bali kiongozi atachaguliwa kulingana na kura za wanachama katika chama hicho. Sasa kama imefikia hivyo na yeye amekubaliana na hicho, ni kwamba ameheshimu ile mamlaka na sheria ya chama chake. Kwa hiyo kwa upande huo hapo mimi nipongeze sana, ni kwamba ni fundisho hata kwa watu wengine kwamba viongozi wengine wanapokuwa katika chama na wanapokuwa hata katika taasisi, wanapokuwa hata katika nini, ni kwamba yeye amefanya kwa eneo lake, kwa sababu tukiangalia ni kwamba kiukweli chama cha Chadema kimevuma sana kipindi kile cha Mbowe. Muone kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu ambavyo amevifanya vimeonekana. Lakini kwa sasa hivi tena anapomwachia hata huyu Tundu Lissu ni kwamba Tunaamini na kwamba yeye pia ataweza kufanya vizuri katika chama hiki na ataweza kukipeleka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa kitu kama hicho imekuwa ni vizuri sana kwa sababu tumeamini kwamba ni kweli Mbowe, maana kulikuwa kuna maneno mengi wanasema mara chama hiki kiko 1 2 3 ni cha hivi ni cha hivi, lakini cha Wachaga cha nini, lakini tunaona kwamba kwa mambo kama haya ni kwamba hapana, hiki ni chama cha wana chama.
Sawa. Kwa hiki ambacho amekifanya Freeman Mbowe kuonesha uungwana kwa makamu wake aliyekuwa makamu wake na sasa ni mwenyekiti wa chama hicho, kinaleta picha gani kwa wananchi?
Yani ulikuwa unasema
Kwa hiki alichokifanya Freeman Mbowe kumpongeza mwenyekiti wa sasa, kinaleta picha gani kwa wananchi?
hicho kitu kinaleta picha nzuri kwa sababu hapo maana yake kinaleta picha kwamba kuna uhusiano mzuri kati ya Lissu pamoja na Mbowe katika utendaji wa kazi. Uhusiano wao sio mbaya, uhusiano wao ni mzuri, na vile vile yeye alikuwa razi kwamba kutokana na ufanyike wa uchaguzi, kama akishinda yuko razi, kama akishindwa yuko razi. Kwa maana hiyo hapo mahusiano yanaonekana sio mabaya, ni mazuri. Ingekuwa sio vizuri sana tukaja tukasikia kwamba kati ya Mbowe na Tundu Lissu tena Mbowe anasema mimi sikubaliani huu uchaguzi, sio halali, nimefanywa 1 2 3. Ina maana mpaka hapo huyu Mbowe amemwamini Lissu kwamba ana uwezo wa kusimama katika nafasi hiyo ya uongozi na kuifanya vizuri.
Sawa. Mbowe amemwachia Tundu Lissu kwa ushindi mkubwa kabisa na kuwa mwenyekiti, lakini pia mwenyekiti msaidizi ni John Heche. Unamfahamu John Heche ni mtu wa namna gani na unakiona vipi chama cha upinzani kwa haya ambayo yametokea?
Mimi kwa upande wangu namuona namsikia, lakini siwezi kusema namfahamu sana kiundani. Lakini mimi ninaamini kwamba katika hatima ya John Heche ni mtendaji mzuri tu wa kazi, ni kiongozi mzuri na mtendaji mzuri katika nafasi ya uongozi. Naamini kwamba watafika mbali na ataweza kufanya majukumu yake ya uongozi kwa sababu huyu John Heche anaonekana na hatima ya uongozi.
Sawa. Watu wengi walikuwa wanatamani sana kuona Mbowe anaacha kwa amani kwamba sasa hivi niwaachie vijana waongoze ili gurudumu la chama, lakini naye akaingia kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kugombania nafasi hiyo ya wenyekiti kwa takriban tena miaka 5 ijayo. Lakini pia Mbowe ameongozwa kwa miaka 21. Ungeweza kumshauri kitu gani Mbowe kabla kama ambavyo wangekuwa hawajaingia kwenye uchaguzi? Ungemwambia bwana, kwa umri wako ambao umeongoza labda ungefanya hiki na hiki.
Yani yuko hivi kwamba yeye Mbowe hata alipoingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea sio mbaya, ni vizuri. Ni vizuri kuwaingiza hawa vijana ama kuwaingiza hawa wasaidizi wake katika changamoto. Katika changamoto vile vile. Kwa maneno kama Tundu Lissu yeye ameshinda, manake ameshinda kiuhalali na ameshinda kihaki. Yaani hapo haiwezekani kwamba Tundu Lissu bwana asingeshinda bwana. Aliachiwa tu, Mbowe aliamua tu kumwachia tu Tundu Lissu. Umeona, kwa sababu alikuwa anajua hata akigombea naye hataweza kushinda. Hayo maneno nayo angekuwepo na hiyo vitu nayo ingekuwepo. Hiyo ingesababisha kwamba Tundu Lissu kutoweza kuaminika katika chama kwamba aliachiwa tu, bali hakufanyika zile kampeni za zinazolenga kugombea. Kwa hiyo hicho alichokifanya ni kwamba Tundu Lissu ameshinda kihalali na ameshinda kihaki, na chama kimemwamini kama yeye anaweza akasimama badala ya Mbowe.
Wamefanya uchaguzi wazi kabisa, kila mtu anaona.
Lakini ndiyo sawa. Ni kweli amefanya uwazi bila kila mtu ameona. Mpaka unaona mtu anatangazwa, manake wameshajihakikishia na kujithibitishia kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki, wa halali.
Tunakiona vipi Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa miaka 5 ijayo kwa uongozi wa Tundu Lissu?
Mimi naona kwamba chama kitakuwa kimekaa katika misingi mizuri tu, kwa sababu naamini kila chama kina sheria zake, lakini na mimi ninaamini kwamba Tundu Lissu ni mtu ambaye anaweza kufuata sheria. Kwa hiyo naamini kila chama kina sheria zake. Sasa kuna kiongozi anaweza kuwa kwenye chama akawa afati sheria za chama. Umenyelewa eh?
Anafuata sheria zake. Lakini vile vile kuna kiongozi anaweza kuwa katika chama akafuata sheria za chama kinachoenda, lakini naamini Tundu Lissu ataweza kufuata sheria ya chama chake inavyosema, sheria zile za chama chake zinazosema. Kwa hiyo ninaamini ataweza kuongoza tu vizuri, kwa sababu naamini yuko makini sana kuangalia sheria na katiba ya chama chake.
Ungekutana na Tundu Lissu leo, ungemshauri kitu gani?
Mimi ningemshauri kitu kimoja kwamba katika siasa kitu kikubwa sana tuangalie maslahi ya nchi na maslahi ya wananchi. Katika siasa tuangalie kitu kikubwa, maslahi ya nchi na maslahi ya wananchi. Kwa hiyo tunapofanya siasa bado turudi pale pale, tujue kwamba tuna baba zetu, tuna mama zetu, tuna watoto na tuna viongozi wetu wa dini. Kwa hiyo siasa inapofanyika tuangalie katika pande hizo nilizozielezea hapo juu, kwa sababu siasa chafu ndizo zinazoweza kuleta machafuko katika nchi. Lakini vile vile tusiangalie sana nafasi za uongozi kuliko maisha ya wananchi. Maisha ya wananchi ni bora zaidi kuliko siasa. Kwa hiyo watu wanapofanya siasa waangalie na maisha ya wananchi ambao wanafanyiwa siasa hizo, kwamba siasa inapokuwa chafu wanaoumia ni wananchi. Siasa inapokuwa safi wanaoneemeka ni wananchi pamoja na viongozi vile vile. Lakini siasa itakapokuwa inaumiza wananchi, manake inakuwa sio siasa. Kwa hiyo tuangalie katika hizi siasa kwamba katika nchi kunakuwa na hali ya usalama kuanzia rasilimali mpaka wananchi pia. Kikubwa sana tuangalie usalama wa raia na tuangalie usalama vile vile wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunapofanya siasa kama hiyo, kitatufanya sisi wa Tanzania tuweze kuishi katika amani na katika furaha. Kwa hiyo siasa mara nyingi iangalie vitu hivyo, kwa sababu sio ili mradi siasa tu, ili mradi mtu tu ashinde, awe mshindi kwa namna yoyote ile, kwa njia yoyote ile, alafu inafikia kipindi Watanzania wanakuwa katika hali mbaya ya machafuko.